Ubovu wa kiwanda cha kuchakata mkonge kinachopelekea kusimama uzalishaji mara kwa mara kutokana na uchakavu. Mbili, madaraja ya mkonge kushuka kutoka kwenye uzalishaji kutokana na miundombinu ya maji kiwanda kuwa kibovu. Tatu, uvunaji kutokwenda na ratiba kutokana na tatizo la kuharibika mara kwa mara kwa kiwanda, hivyo kupelekea changamoto ya kusindika mkonge wote wa wakulima kwa wakati na wengine kutovuniwa. Ubovu wa barabara ya TARURA kuanzia Kerenge mpaka Lwengera Kibaoni, hii hupelekea changamoto kusomba mkonge kipindi cha mvua. Mahusiano kutokuwa mazuri baina ya chama cha AMCOS na kampuni ya Sisalana ambaye ni msindikaji mpaka kupelekea kushindwa kuingia mkataba mpya kwa kushindwa kuelewana bei ipi ya usindikaji itozwe kwa mkulima.
Kwamba mitambo yake ni mibovu, na tunapoeleza kwamba mitambo ni mibovu tunapata hasara. Sasa hivi tu kwamba hapa tungeenda tukazunguka tukaingia kuona inakula pale, utaona mifereji huko, brush yetu inaenda tu kwa mitambo mibovu ilivyokuwa mibovu. Brush hiyo inaanikwa leo, inaanikwa hivi kwa sababu korona ilikuwa imesimama, kuna nafasi ya kuanika, lakini huwa inawekwa chini, na inapowekwa chini inajinyea, tunaita kujinyea, samahani, inabadilisha rangi kwamba kutoka UG kuja SSUG au UF kabisa. Sasa kwa mkulima, badala ya kwenda mbele tunarudi nyuma.
Wapo wataalamu wa kilimo, ile sio rangi ya mkonge inayotakiwa kutoka na kuanikwa pale. Tatizo maji hakuna. Kama maji angelikuwepo ungeona mkonge ni mweupe kabisa, lakini swala lilopo ni kwamba maji hakuna.
Tunaomba hicho kilio chetu. Tunasindika kwa gharama kubwa ambayo haina manufaa kwetu. Kipindi cha katani tunaona tunarudi kule kule kwamba tunarudishwa kwenye makato yale yale, mkulima anabaki. Mfano umevuna mkonge unatoa milioni 4, inafikia makato yanamaliza mpaka unatoka na milioni 1 na kidogo, milioni 2 na zimeisha kwenye makato.
Kama tumeweza kuyarudisha mashamba katika uhai wake, hata kiwanda hakiwezi kutushinda. Tunaomba wenzetu kama wameshindwa kuanzia leo, maana mali zetu zinaharibika kwa kweli. Tunazalisha meta 100, tunakuja kupata kipato cha meta 50. Unakuta mkonge unaenda na maji, mkonge unakauka shambani, umevuna umekauka mpaka sasa hivi shambani kwa ajili ya hali ya hewa. Sasa kwa sababu wameshindwa, tunaniombeni viongozi wetu wa serikali, tukisimamishe kiwanda kwanza kile kwa muda, wajirekebishe hilo.